Majina yangu naitwa Sheila Juma Mchamba, ni mwenyekiti wa Baraza la Vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo BAVICHA wilaya ya Kigamboni, lakini pia nimetia nia ya kugombea nafasi ya katibu mkuu wa BAVICHA Taifa, ambapo jana tulikuwa tuna usaili na inshallah leo tunaweza tukapokea matokeo yetu kuidhinishwa kwamba tunaweza kugombea au zoezi letu linaishia tu kwenye kutia nia. Jambo kubwa ambalo limenisukuma mimi kutia nia ni malengo ambayo ninayo kwenye baraza langu. Mimi ni mwanachama wa Chadema. Toka nimeanza kujihusisha na masuala ya siasa sijawahi kuwa mwanachama wa chama kingine chochote. Kwa hiyo nina jukumu la kutumikia chama changu, lakini kubwa zaidi kulitumikia baraza langu. Kwenye miaka yangu mitano, kama nitajaliwa kupata nafasi ya kugombea na hatimaye tarehe 14 kushinda, nina vipaumbele vyangu vikubwa vitano na masuala mengine ambayo watu watakuwa wanahisi tuna jukumu la kulifanya kama baraza la vijana, tutaenda kushirikiana baada ya kushika nafasi hizo. Lakini mimi kwa upande wangu na vipaumbele vyangu vitano, ambacho kipaumbele changu cha kwanza ni kuhakikisha tunajihusisha moja kwa moja na changamoto za wananchi wetu. Nimekuwa nikizungumza mara kadhaa ya kwamba Watanzania wamechoshwa na wanasiasa, Watanzania wamechoshwa na wanaharakati. Kwa sasa hapa ambapo tumefika, Watanzania wanahitaji zaidi viongozi, wanahitaji zaidi viongozi vijana, waone hawa ambao wamepewa nafasi kwenye mabaraza yao ya vyama wana nini cha kuofa kwenye jamii zao. Kwa hiyo kipaumbele changu cha kwanza ni kutengeneza baraza ambalo linakwenda kujihusisha moja kwa moja na changamoto ambazo zinawahusu vijana. Nimekuwa mwenyekiti wa kata Mji Mwema, mwenyekiti wa BAVICHA Mji Mwema. Katika mwenyekiti wangu ule nilikuwa katibu wa kata, lakini pia nilikuwa mwenyekiti wa tawi. Kwenye ukatibu wangu ule niliweza ku raise fund nikishirikiana na mwenyekiti wangu kuhakikisha watu wetu wanapata pampu ya kupampia maji wakati wa mafuriko. Kwa hiyo kitu ambacho nimekifanya wakati nikiwa katibu wa BAVICHA kata ya Mji Mwema ndicho hicho hicho nataka kukifanya nikiwa katibu wa baraza la vijana ngazi ya taifa, kutengeneza baraza la viongozi ndani ya BAVICHA ambao wanakwenda kujihusisha moja kwa moja na changamoto za wananchi wao. Lakini kipaumbele changu cha pili ni kuongoza baraza la BAVICHA kidigitali. Ni rahisi it is very professional, wazungu wanasema, kuwa na tovuti ya taasisi kuliko kumwambia partners wako kwamba waende wakapata information kwenye mitandao ya kijamii. Tunatambua kwamba mitandao ya kijamii ina nafasi kubwa sana kwenye kueneza chama, lakini tovuti ni professional kama ambavyo nimesema, inakuwa ina urahisi wa kuweka information zote upande mmoja na ina urahisi pia wa kuperuzi hizo information kwa haraka zaidi. It is very professional kuwa na tovuti ya taasisi kuliko kuegemea tu kwenye hii mitandao ya kijamii. Lakini kipaumbele changu cha tatu ni kuhakikisha tunakuwa na uongozi wa tunakuwa na wawakilishi wa kisheria kwenye kila kanda. Tunafahamu siasa za upinzani ni ngumu, siasa za upinzani ni ngumu, lakini siasa za Chadema zimekuwa ni ngumu zaidi kuliko vyama vingine vyote vya upinzani ambavyo vimesalia. Kwa mimi natamani kuongoza baraza ambalo watu watakuwa na comfortability ya kufanya siasa wakiamini ya kwamba wana wasaidizi wa kisheria kwenye kanda zao. Uzuri Chadema imejaliwa vijana ambao wako kwenye hizi fields za sheria. Tuna mawakili, tuna wanasheria ambao wamekuwa wakipambana kwenye kesi mbalimbali. Kwa hiyo tunataka ile dominance ya mawakili vijana kushughulika na kesi za vijana. Ni rahisi kwa mawakili wakubwa wakubwa kushiriki kwenye kesi za viongozi wakubwa kwenye chama. Kwa hiyo na sisi tunataka tutengeneze karumu chetu kadogo cha mawakili na wanasheria vijana kujihusisha moja kwa moja na kesi zitakazowakabili vijana wenzao. Kipaumbele changu cha nne, natamani kuongoza baraza la vijana lenye vijana viongozi. Tunatakiwa tutambue kwamba Chadema ni incubator ya kutengeneza vijana viongozi. Sasa nataka tuongeze ufanisi kwenye kipengele hicho. Atakaposimama kiongozi yoyote wa BAVICHA kuanzia ngazi ya taifa mpaka ngazi ya tawi, awe na muonekano wa kiongozi, anazungumza kiongozi, lakini akili yake Ina play kama kiongozi. Na tunaposema akili ina play kama kiongozi ni kuwa mtatuzi wa changamoto zinazowakuta watu ambao anawazunguka. Kwa hiyo natamani kabisa kuongoza baraza la vijana lenye kutengeneza viongozi wengi zaidi ili tuendelee kukifanya hiki chama kuendelea kuwa imara na kukikuza chama chetu. Lakini kipaumbele changu cha tano na cha mwisho ni kuongoza baraza lenye uchumi mzuri. Tunatambua kila kitu operation, ili ufanye operation ndani ya chama, kwenye chaguzi, kwenye activities zote za chama, kwenye uenezi wa chama, lazima tuwe na pesa ili tuweze kueneza chama na kufanya shughuli nyingine. Kwa hiyo natamani kutengeneza baraza la vijana lenye uchumi mzuri. Nimekuwa nikizungumza mara kadhaa ya kwamba sisi wanachadema tunapenda sana kuvaa sare zetu na tupo willing kununua sare zetu kwa bei yoyote ile. Sisi nahisi tunanunua sare kwa wingi na kwa bei kubwa zaidi kuliko hata mashabiki wa Simba na Yanga. Kwa hiyo kupitia hizo sare za chama chetu, kupitia sare za baraza letu, kama tutafanya ikawe biashara ya baraza, naamini tutaingiza kiasi ambacho kitatuwezesha sisi kufanya operations mbalimbali za baraza. Tunaelekea uchaguzi mkuu mwaka huu 2025. Tuna uhitaji wa kutembea kwenye mikoa na majimbo yote ya Tanzania ili kukieneza chama na kufikisha ujumbe wa chama. Kwa tunahitaji kuwa na streams of income sisi kama baraza ili tuweze kufanya activities za baraza. Kwa hivyo ndio vipaumbele vyangu vitano vikubwa nikiwa mtiania wa nafasi ya katibu mkuu wa Baraza la Vijana Taifa. Asante sana. Niendelee. Aha. Mchakato wa uchaguzi ndani ya chama chetu mpaka hapa tulipofikia upo sawa kabisa. Tulianza kwenye zoezi la kutangazwa kwa uchaguzi, katibu mkuu alitoka hadharani na kutangaza uchukuaji wa fomu. Alitangaza uchukuaji wa fomu vijana, mabaraza mengine nikimaanisha baraza la wanawake pamoja na baraza la wazee walijitokeza kwa wingi, na nahisi ndio uchaguzi ambao umekuwa na wagombea wengi zaidi kuliko uchaguzi mwingine wowote. Tuna wagombea zaidi ya 300 kwenye uchaguzi huu wa mwaka 2025. Kwa hiyo michakato yote ya kiuchaguzi mpaka hapa tulipofikia naweza kusema ipo sawa kabisa. Kila mtu amepewa demokrasia yake. Tunaona kila mtu amechagua upande wake, tunaona kila mwenye ambao wamehisi wana uwezo wa kugombea wamechukua fomu. Jana tumefanya usahili sisi BAVICHA, leo tumefanya BAVICHA na BAZECHA, leo atafanya BAWACHA, ratiba nyingine zitaendelea mpaka huko mbele, na uhakika prosesi zote za uchaguzi zitakuwa tu ni nzuri kwa sababu tumefunga ndoa na demokrasia. Okay. Tunatakiwa tutambue ya kwamba tunapozungumzia vijana sasa hivi tunazungumzia Generation Z, ambapo hizi siasa ngumu ngumu, siasa kalikali sio vitu ambavyo wao wamevizoea. Wamezaliwa wakati dunia ipo kidigitali zaidi, wamezaliwa kipindi ambacho hawafungwi nepi, wanavaa Pampers. Kwa hiyo kuna namna tunatakiwa tu transform siasa zetu ili zimatch na hawa Generation Z ili tuweze kuungwa mkono zaidi.